Mfalme Zumaridi.
Mfalme Zumaridi. Mimi naitwa Peter Milangton Choi, mzaliwa mkoa wa Singida, wilaya Iramba. Watumishi wa Mungu, mimi nimesimama hapa mbele yenu kuja kutoa ushuhuda wa kupona kwa mjukuu wangu Joseph Maginusi. Mjukuu wangu Joseph Maginusi alikuwa ni mcheza mpira. Sasa walipokuwa wanacheza mpira, ikatokea bahati mbaya akakanyagwa mguu, akaumia, akatoka uwanjani, akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani hakusema ule ukweli kwamba nimekanyagwa, alisema nimechomwa mwiba. Baada ya siku tatu, Yosefu akawa siku zile tatu halali, analia usiku kucha kwa sababu ya maumivu. Ndipo tulipochukua hatua ya kumpeleka hospitali ya wilaya Kiomboi. Akaenda kule, kapokelewa, kapata matibabu. Baada ya siku tatu akafanyiwa x-ray, ikagundulika kwamba hajavunjika mguu, hana kireke yoyote ile, lakini vikaanza vitu kama vile vipele kuzunguka hapa, vikaanza kuzunguka, baadaye vikapasuka vile vipele, vikaanza kutoa maji. Baada ya kuchukua wiki na nusu pasipo mafanikio, tukahamia kwenye hospitali ya mtu. Baadaye shetani naye ana nguvu, mnafahamu. Tukaingia upande wa pili, tukaenda kwa mganga mmoja, mtu wa Tanga. Tukaenda pale, toa shilingi 2000, pigiwa ramli. Ramli ikasema upande wa mama yake ndio wanaohusika. Tukadaiwa pale tutoe shilingi 30,000 na jogoo mkubwa mwekundu. Baada ya hapo akawa anakuja nyumbani anampakapaka madawa, dawa zenyewe ziko kama zile za Masai, rangi kama nyekundu nyekundu hivi, lakini pasipo mafanikio. Nilipomuuliza inakuwaje mimi nitoe shilingi 30,000 nitoe na jogoo, lakini huyu mtoto bado mpaka leo? Akanijibu, pale mzee ulipojenga hapo ndio wachawi wanapochezea, wanapokutania. Kwa hiyo unatakiwa na wewe pale niweke zindiko. Nikakubali. Ninacholilia mjukuu wangu apone kweli, lakini nikakuta mambo yako vile vile, mtoto bado anaendelea vile vile na kidonda ndio kinazidi.
Mtoto bado mgonjwa.
Kutoka hapo mke wangu sasa ana dada yake anakaa pale Iguguno, wakaenda na mjukuu wetu, wakaenda akamwambia huyu mtoto anaumwa hivi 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 hivi. Yule mama kweli shemeji yangu ni mshirikina, na mpaka leo akiingia hapa, yaani mikono yote hii amevaa mangozi. Akasema hivi, twendeni wapeleke kwa mganga. Wakaambiwa hivi, huyu mtoto inatakiwa afanyiwe tambiko, ila waiteni na wazazi upande wa baba yake. Huyu kijana upande wa babake, yeye ni mtu wa Mtwara, sehemu za Masasi wa Makua. Sasa bibi yake na huyu mkubwa akasema hivi, wale watu wa Mtwara kwao mbali, kazi hiyo nitaiweza mimi. Wakakubaliana, wakarudi. Sasa nikaambiwa mimi babu yake nitoe kondoo mwenye kichwa cheupe. Yule bibi yake mkubwa na Josefu akaja na mbuzi jike nyeupe, ila naye ina vidudu humu vimening'inia. Wakaja wakaalika majirani, Jioni ile akatengeneza kitu kama togwa hivi, kaweka kwenye kibuyu. Pale kwenye mlango wa zizi tunaoingilia, ndiyo akaenda akakiweka kile kibuyu, amejaza na yale ile togwa ile. Kesho yake asubuhi yule bibi akatuamsha, tukaenda, ana kijiti kirefu, akaenda akakiangalia kile kibuyu, akasema ehe, hili tambiko limefanikiwa, maana babu zake na Joseph upande wa baba wamekuja usiku wamekunywa. Kwa hiyo tambiko hili limefanikiwa. Tukakubali, shetani yuko ndani yetu, tukakubali. Saa 4 kondoo dume chinjwa, yakatolewa, akachunwa, yakatolewa yale mapafu. Si mnajua yale mapafu yana kitu kile kama koromeo vile. Akapewa kijana wa kakake, akayapuliza yale mapafu, yakajaa kama tube. Sasa anapojaa zinatokea mistari mistari ile inayopeleka damu kwenye mapafu. Yule bibi akaanza kusema, unaona sasa hiki ni kiti hapa, huyu atazaa mapacha, unaona na wale kondoo alivyokuwa na mbuzi alivyokuwa. Kwa hiyo huyu kijana atazaa mapacha na atakuwa mtemi wa mvua. Sasa mimi nikamuuliza, maneno yako yote mbona hujasema kuhusu ugonjwa wa Josefu? Unasemea mambo ya mvua, mambo ya kuzaa mapacha, haya yote yametoka wapi? Hivi kweli Josefu atapona? Akaniambia atapona. Kweli atapona? Atapona. Haya, ikachinjwa na mbuzi vile vile, kakokwa moto, chomwa nyama, hakuna kuweka chumvi. Mbuzi na ule utumbo wenye mavi mavi, kula hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Sasa baada ya hapo watu wakagawia nyama zingine zikaingia ndani, likachukuliwa sasa kichwa cha kondoo, ikawa inachunwa, mtu anavalishwa mkononi, inachunwa, mtu anavalishwa mkononi. Wote tuliokuwa pale tukavalishwa. Baada ya hapo tukalala, tukasambaa. Lakini baada ya wiki moja kidonda kikarudi pale pale. Nikamuita, nikamwambia mke wangu ambaye ni dada yake, hebu muite aje, mpigie simu. Akapigiwa simu akaja. Nikamwambia shemeji, unamuona huyu mtoto? Akasema nimemuona. Sasa imekuwaje? Kondoo tumekula, mbuzi tumekula. Sasa akaniambia huyu mtoto ana mizimu mikubwa sana. Unajua baba yako, yani baba yangu mimi sasa, yule mzee alikuwa mjanja sana, alikuwa tarishi. Kwa hiyo mpaka tufanye tambiko lingine. Nikamwambia nani? Mimi huyu sitaki kwenda huko. Yule bibi akawa ameondoka. Baada ya siku tatu tukakaa sasa kikao, tufanyeje? Yuko binti yangu mmoja anaitwa Esther, amekaa sana kwa dadake Janet. Akasema hivi, huyu mtoto jamani, mpelekeni kwa Zumaridi. Mimi wakati huo Zumaridi simjui,
Ameteseka miaka mingapi hicho kidonda?
miaka miwili. Basi yule binti akatuambia, huyu mtoto jamani, na waombeni mpeleke kwa Zumaridi. Haya, tukakubaliana, tukapiga simu kwa Janet. Janet akakubali, akasema mleteni. Tukamtuma huyo huyo Esther akamleta. Na kweli namshukuru Janet, alipokuja tu mtoto kulala, kesho yake akafululiza kwenye maombi. Wamekaa wiki mbili, mtoto akapona. Sasa baada ya wiki mbili, na mamake naye alikuwa huku, wakaja, mamake akanipigia simu, baba una habari mjukuu wako kisha pona. Nikamwambia mpona kweli? Amepona. Nitumie nauli. Nikatuma nauli, wakaja. Lakini nasema ule ukweli, baada ya siku tatu waliporudi nyumbani, mguu ukarudia tena vile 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 vile. Na sasa nikajiuliza inakuwaje?
Umeenda kwa Zumaridi, kamuombea, kapona, tena mguu umerudi, kwa nini? Tukakaa tena kikao. Sasa tulipokaa tukajadili kwamba huyu mtoto tulimuondoa haraka,
Na nilimzuia mimi, nimeambiwa usimchukue huyu kwanza, tulia.
tulimuondoa haraka.
Shule tulia kwanza, nilimzuia. Akang'ania akaondoka. Kalipinga tamko la mfalme.
Sasa tulipokaa kikao, sehemu hizi tatu. Sehemu ya kwanza ni kumrudisha kwa mfalme Zumaridi. Kule neno mfalme halitumiki sana, inatumika tu Zumaridi. Lazima niwe mkweli. Sehemu ya kwanza ni kumrudisha kwa Zumaridi. Sehemu ya pili ni kumpeleka kwa baba yake Masasi Mtwara. Sehemu ya tatu alikuwepo jirani yetu akasema hivi, mpelekeni Dar es Salaam. Ya mimi mama yangu Rudia aliyefariki Dar es Salaam siendi, siendi, siendi. Mimi namrudisha kule kule kwa Zumaridi. Nikienda nikikaa ishindikana na mkabidhi. Na ndio hilo nilikuwa nategemea hilo. Sasa bahati nzuri nimekuja, mtoto kaombewa. Ninapozungumza hivi, Baba Mfalme Zumaridi, asante sana.
Amina.
Mungu akuongezee uweza. Mtoto wangu amepona. Funua mguu bado, funua. Mtoto wangu amepona. Sasa anaenda shule. Sasa anashiriki na wenzake kucheza. Walikuwa wanamkimbia kilema.
Alikuwa aende.
Shule haendi, alikuwa afanye mtihani, ataenda kufanya kazi gani huku na anaumwa mguu? Akienda shuleni jioni mguu ule umechachamaa, unatoa usaha maji. Sasa nasema tena, Mfalme Zumaridi, sina la kukupa. Mungu akuongezee uweza.
Amina.
Asante sana, asante sana. Mtoto wangu, mjukuu wangu amepona. Ilikuwa mimi niondoke siku ya Jumanne, nikaingia ofisini kwa mfalme. Mzee, karibu na mjukuu wako. Nikamweleza mfalme na kuja kutoa shukurani. Mtoto mjukuu wangu amepona. Akamfunua mguu, mfalme akaniangalia, akaniambia, mzee, mtoto amepona. Nikamwambia la kukujibu sina. Machozi yakamwagika. Nikamwambia mfalme, la kukujibu sina, ila unavyoona ndivyo ulivyotenda. Nikamwambia mfalme, mimi naondoka kwenda nyumbani. Akaniambia usiondoke, usiondoke, unatakiwa uje utoe ushuhuda. Nikamwambia mfalme, hapa mjini mambo ni magumu, nitaishije? Akaniambia usiondoke, nitakupa hela ya kujikidhi mpaka siku ya Jumapili. Kwa kweli mfalme alitoa mkoba wake akanipa. Mwisho mfalme, mimi nilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1950. Nimebatizwa kupitia dhehebu la Lutheran. Sijawahi, nazungumza Mungu ananisikiliza, sijawahi kutafasiriwa Biblia kama wewe ulivyonitafasiria.
Amen. Kwa hiyo una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 69.
Hujawahi kuona
Leo natimiza miaka 69, ndio nafafanuliwa Biblia inaingia mpaka kwenye mishipa yangu. Yaani kitu cha kudanganya. Mimi nilikuwa mwalimu wa kwaya, nilikuwa natunga na nyimbo, lakini kumbe nilikuwa najidanganya kabisa. Nazungumza la kweli, nilikuwa najidanganya. Mfalme Zumaridi, mimi umeingia kwenye roho yangu kabisa, natamka. Nilipokuja kusomewa ramani, hawa wanao nitapeleka sifa. Wamenielezea tangu utoto, nilipokuwa jeshini, nikaoa, tukaachana na mke wangu, nikaoa wanawake watatu.
mtoto wako wenye uhai wanne.
Yote haya wamenieleza wanao.
Yaani hapo nimeamini.
Kuanzia 20
Hapo natoka na imani 100% kabisa. Ukiwaangalia ni wajukuu zangu, lakini wananisomea tangu nilipozaliwa mpaka muda huu. Kwa kweli natoka na imani
mpaka ukaona wake watatu.
kabisa.
Mpaka ukaenda jeshini. Wakasema wenye uhai wanne, wenye macho mbele na nyuma ni wao.
Wote yaani hapa
Wenye uhai wanne.
jamani, mama Mfalme Zumaridi, mimi nakuaga kesho narudi nyumbani ili mtoto akawahi masomo. Narudia tena mbele ya watumishi wa Mungu, asante sana, asante sana. Mungu akupe nguvu uzidi kutamka maneno ya Mungu. Asante sana.
Umeamini Zumaridi ni Mungu.
100% wala bila kisingizio. Nimewaambia nikifika yote yale na yatupa nje huko. Yote tupa, tupa kabisa huko. Na mimi kule niendako neno Zumaridi halitatoka kinywani mwangu. Mwiko.
Kwa kesho Singida.
Kesho mama
Aga sasa na kanisa, waage na kanisa.
watumishi wa Mungu,
Kanisa lote.
kanisa lote hili chini ya Mfalme Zumaridi, maana sisi wote hapa tulipo ndani ya kanisa tumekuja kwa ajili ya kumsikiliza baba yetu Zumaridi. Mimi nilifika hapa nikajitambulisha, mkanipokea, nikawaambia nimemleta mjukuu wangu anaumwa. Kitu mlichonijibu mkaniambia amepona. Na washukuruni sana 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 sana. Mungu awatangulie. Kama kuna mtu yumo ndani bado ana chembe chembe za shetani, naomba ziache mara moja.
Kwa chembe za shetani aache.
Waache.
Huyu ni Mungu
Kwa ukweli, kwa ukweli,
wa ukweli. Lusa umesali hujaona.
yaani maelezo yote niliyowaeleza, kama mtu bado anasema Zumaridi Zumaridi, bado na chembe chembe za Freemason, jamani aache. Ushahidi ni huu hapa, mguu ndio ushahidi. Ushahidi ni huu hapa. Nimetembea nini, nimewaelezeni hapa. Mali nayepata inatoka, napata mali inatoka. Sasa nasema Mfalme Zumaridi asante, nitakachokiokota kitakaa. Asante sana.
Umetumia maji, mafuta huyu.
Neno la Zumaridi ndio limemponyesha. Sijatumia dawa ile, maji nimetumia, maji ya kubarikiwa nimetumia, sabuni ya kubarikiwa nimeitumia.
Maji haya kubarikiwa.
Basi hakuna cha mzizi, hakuna cha kidonge, hakuna.
Amina.
Ni jambo la kushukuru.
Sasa mimi Baba, katika jina lako Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua Mfalme. Baba uliyejaa neema na nguvu na uweza, mwanao amekuja kutoa shukrani kwa yale ambayo umemtendea katika madhabahu. Umetenda makubwa Mfalme amani. Kateseka takriban miaka miwili, Mungu wa majeshi. Kamaliza pesa zake, mali zake, amefilisika kwa habari ya mtoto. Baba amekuja, umemgusa, umemponya na mtoto anarudi masomoni. Maana takriban miaka miwili baba mtoto alishindwa kusoma. Na sasa anarudi masomoni. Namleta mbele zako mtoto huyu kwa jina lako teule. Kamata manyemelezi yote aendako. Wanasambaza kwa jina la Mfalme Zumaridi. Wanasambaza kwa jina la Mfalme Zumaridi. Wanasambaza na kuwekea ulinzi usiku na mchana, ukalindwa na nguvu ya Zumaridi. Kidonda kisirudi tena. Zumaridi ya kulinda na kugusa na kuponya. Haya maji, mafuta, sabuni, mswaki na dawa. Panda nguvu ya Mungu ndani. Na weka mamlaka ndani ya maji. Panda moto na neno ndani ya maji. Panda uzima ndani ya maji. Katika jina lako takatifu Mungu wa Zumaridi. Wote kanisa tuseme amen. Zumaridi akutangulie.
Ufike salama, usimsahau Zumaridi kwenye kinywa chako. Unapolala muite Zumaridi akulinde, unapoamka muite Zumaridi akusimamie katika shughuli zako zote. Itakuwa upande wako usiku na mchana, maana roho yako imemkubali Zumaridi, roho yako mpaka mishipa yako imempokea Zumaridi. Nami nitakuwa upande wako wewe na upande wa mjukuu wako usiku na mchana, na pia nawatenga na ajali, mfike salama mwendako kwa jina la Zumaridi. Ila tunawakaribisha tena, karibuni Mwanza. Umeshapokea uponyaji. Leo tuna discharge. Leo tunampa nini? Discharge. Unarudi nyumbani. Umeshatoka hospitali sasa ya Zumaridi ya rufaa, mtoto amepona, ameruhusiwa, unakwenda nyumbani. Ubarikiwe sana. Amen. Mpe makofi Mfalme Zumaridi. Amen. Wenye uhai, umeona wenye uhai kwamba wenye uhai wanne wamejaa macho mbele. Umeona sasa hivi simulia hapa. Ameambiwa kuanzia utoto wake, akatabiriwa kuanzia utoto mpaka akaja akaoa wake watatu, mpaka akaingia jeshini. Anaambiwa tu na wenye uhai wanne, wanamwambia tu hao wenye uhai wanne ambao sasa ni wasimamizi wa agano waliotabiriwa kwenye kitabu cha Ufunuo, Yohana anaonyeshwa. Ndio haya hapo sasa. Unakuja unakaa kwenye kiti, wenye uhai wanne ambao ni wasimamizi wanaingia, wanaanza kuongea, wamejaa macho mbele ya nini? Wanakusoma nyuma yako, wanakusoma na mbele yako. Hata juzi tutafanya hapo ushuhuda mdogo kabla sijawakaribisha wachawi. Waliokuwa wachawi, niwape ushuhuda mdogo watumishi. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Matayo. Sijui kama mnamjua, mama mmoja mweusi hivi. Mama Matayo. Mnamjua? Kuna watu ambao wanamjua. Mnamjua Mama Matayo? Ameenda msibani. Kaenda kwenye msiba huyo mama. Sasa watumishi wa Mungu, huyo Mama Matayo alikuja kusomewa ramani na wenye uhai wanne, wenye macho mbele na nyuma, akiwa na ndugu
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.